Akitoa hukumu hiyo, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya Adam Mambi amesema kuwa kutokana na kosa la mtuhumiwa huyo kuua kwa kukusudia na kuchukua viungo vya sehemu za mtoto wa kiume Helon Kalinga mwenye umri wa miaka 12, adhabu hiyo iwe fundisho kwa vijana wengine wanaoamini imani za kishirikina na kusababisha mauaji yanayomaliza nguvu kazi ya taifa. Awali akisoma shauri hilo mahakamani hapo, wakili wa serikali Shindani Michael alisema kuwa mshtakiwa huyo alifanya kosa hilo mwaka 2017 katika kijiji cha Mpanda ambapo aliwakuta watoto zaidi ya watano wakiwa wanachunga ng'ombe na ndipo alipomshika marehemu na kumchoma kisu sehemu za shingoni na baadaye akatekeleza ukatili huo wa kutoa sehemu za siri za mtoto huyo. Aidha, wakili wa serikali Michael aliongeza kuwa mshtakiwa huyo anayekabiliwa na kesi namba 57 ya mwaka 2017 alitiwa hatiani kwa kosa la mauaji kwa imani za kishirikina ambapo mshtakiwa alimtaja mganga wa jadi kwa jina moja la Makamu kuwa ndiye aliyempelekea viungo vya siri. Kufuatia hukumu hiyo ya adhabu kali, wakili wa serikali ameshukuru mahakama kwa kutoa adhabu hiyo ambayo ameomba iwe fundisho kwa wananchi wanaoamini imani za kishirikina na kusababisha mauaji. Kutoka hapa mahakama ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.